Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Ehe, bana, labda nianze na kusema Bwana asifiwe sana. Ehe, lakini hii nimesema kwa sababu ya Wolper. Usije ukasema mtangazaji anapendelea tu Wakristo. Hapana bwana, hii inazungumzia kwa sababu ya Wolper. Bana, Wolper ameweza kufanya jambo ambalo design kama wengi wameweza kushangaa, imekuwaje? Wolper kurudi kanisani, Wolper kuokoka, imekuwaje? Sasa wengine akasema bana, kwa sababu ya mambo ya mtoto yale nini, kwa bora afanye shukrani na vitu kama hivyo hapo. Lakini mimi hapa nina story kubwa sana kumhusu Wolper ambayo utaijua kiundani zaidi na utakwenda kujifunza, huenda pia utakwenda kushukuru zaidi na utakwenda kuburudika, kufurahia, lakini huenda utakwenda kushangaa sana, alafu pia huenda utakwenda kuweza na wewe kuhamasika. Anyway, kikubwa tu tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini tusisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka kinoma noma. Bana, kule Instagram tunapatikana kwa jina la King Po_TV, lakini Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. Ukiadd friend utakuwa umetisha, lakini kule Instagram kama ukitufollow utakuwa umetisha kinoma noma, na kama utakuwa na ujumbe maandishi usisite kuweza kututumia, tutakujibu kwa haraka zaidi na utakwenda kuburudika, kuenjoy kwa vile ambavyo utakwenda kuchat ama kuronga nasi. Sasa usije DM then ukasema nataka namba sio nini. Hapana bana, mambo kama hayo hayotoweza kukubalika kabisa. Bana, natumaini tunamfahamu vilivyo kabisa Jacqueline Wolper, mwanadada mwigizaji alimaarufu kama Wolper. Sasa nizani kama kuna mambo mengi ambayo yameweza kujitokeza kipindi cha nyuma na wengi tukabaki kujiuliza kwa nini Wolper ameamua kuleta public jambo kama hili, afu kicheki ni jambo kubwa sana, jambo la kutaka mtoto hadharani. Watu wakasema bwana si uokoke tu then mambo mengine akae poa. Sasa tuliweza kushangaa the way ambavyo alijitokeza hadharani na kusema kwamba yeyote atakayefanikiwa kuweza kumzalisha basi ataweza kumpa zawadi ya nyumba na vitu kama hivyo hapo. Anyway, historia ile pale ikapita, lakini tukaja kuona the way ambavyo Wolper design kama na maisha fulani ambayo yamechange, yani sio kama yule ambayo tulikuwa tunamfahamu mwanzoni. Siku zote bwana, wakati wa Mungu ni wa Mungu tu, endapo akisema lake basi lazima liwe. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kushangaza wengi ni mara tu baada ya Wolper kuweza kutangaza ujio wake wa yeye kutaka kuokoka. Kama sio kuokoka kabisa, kama sio tayari saizi, basi very soon tunaweza tukapata kusikia kwamba Wolper ameweza ni kama kuokoka. Sasa nitakwenda kukusomea kile ambacho yeye ameandika kupitia akaunti yake ya Instagram. Nitakusomea taratibu uweze kusikia kile ambacho Wolper mwenyewe ameweza kukiandika na kuashiria kwamba yuko mbioni kutaka kuokoka. Bana, sitaki nikucheleweshe uhondo kwa sababu najua unautamani kweli kweli kuweza kujua nini ambacho Wolper ameweza kukiandika. Lakini pia tunakumbuka kwamba Wolper bwana alishakuaga na mahusiano na Harmonize. Na Harmonize ni design kama ambavyo tunaelewa ni msanii mkubwa, lakini pia anafanya vyema katika industry ya Bongo Flava. Lakini mwisho wa siku baada ya kuachana, wengi wakafikiria kwamba Wolper anaweza akatoa shit nyingi sana, japokuwa walikuwa wameachana katika kipindi ambacho hawakuachana kwa wema sana. Sasa wengi wakategemea kwamba Wolper labda ataweza kuongea maneno ya ndani, siri mbaya na vitu kama hivyo hapo. Of course kuna baadhi ya vitu ambavyo aliongea, lakini kumbe bwana Wolper alikuwa ameweza kushauriwa na watu wake wa karibu na kuweza kuambiwa bwana tulia, unajua kila kitu ni Mungu ndiye anayepanga. Kwa hiyo zana zile za kusema Mwenyezi Mungu ndiye anapanga na akienda katika biashara zake Mwenyezi Mungu ndiye anapanga, basi limeweza kumuingia akilini na hatimaye kupitia akaunti yake ya Instagram Wolper Jacqueline Wolper aka Wolper Stylish ameweza kuandika hivi: si binadamu, si lolote, si chochote, Kwa Mungu wetu. Ukipata nafasi ya kuzungumza na Mungu wako, zungumza naye ili naye zungumza naye, lia naye sana, tenda yaliyo mema, tubu confidence kwa uliowakosea utasamehewa. Fanya hivyo ingali una pumzi. Acha nirudie tena hichi kitu, huenda utakuwa utanielewa zaidi. Si binadamu, si lolote, si chochote kwa Mungu wetu. Ukipata nafasi ya kuzungumza na Mungu, zungumza naye, lia naye sana, tenda yaliyo mema, tubu confidence kwa uliowakosea utasamehewa. Fanya hivyo ingali una pumzi. E bana, mistari hii ya Wolper ni mistari fulani hivi ya kitumishi na wengi wameshangaa sana, inakuwaje Wolper ameweza kuzungumza jambo kama hili, na the way hiyo watu wanamtafsiri vingine, pengine kwamba Wolper ni mtu ambaye labda ni mdada tu ambaye hata Mwenyezi Mungu kamsahau na vitu kama hivyo hapo, lakini kwa tafsiri ya ukweli kabisa ni mtu ambaye ana hofu sana ya Mwenyezi Mungu. Sasa watu wa karibu na Wolper Stylish wameweza kuzungumza kwamba muda wowote, saa yoyote, Wolper anaweza akasikika kutangaza kuokoka. Naelewa vizuri. Sasa ni mambo ambayo tumeanza kuyaona dalili hizi, ni dalili naweza nikasema, maana siku zote nakwambia dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hiyo Wolper design kama ameanza kutuoneshea vidalili vya kutaka kuokoka. Eh bana, mimi sina la kusema sana, ila yote ya yote nampa big up sana kwa kuweza kutaka kumrudia Mwenyezi Mungu, lakini pia ni jambo la kheri kwa sababu anapokuwa anaonesha kumcha Mungu mbele ya umati, hata wale ambao walikuwa wanafanya mambo kupitia jina lake Wolper, yani kwamba unajua zile kwamba mimi role model wangu ni Wolper. Sasa wale kama walikuwa wamemsahau Mwenyezi Mungu wataanza kuamka na wenyewe kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa namna moja ama nyingine. Mwenyezi Mungu naweza nikasema kutaja tu jina lake hadharani kwa sifa nzuri basi ni jambo kubwa sana. Huwa anafurahi na anafarijika sana kuona kiumbe chake kinamheshimu. Sasa jambo kama hili bwana, naweza nikasema kwa upande wa Wolper inawezekana akapata baraka zaidi kutokana na the way ambavyo ameweza kufanya. Wewe kwa upande wako niambie, kutangaza kwake ama ujio wake wa kutaka kuokoka kwa Wolper, kwa upande wako wewe umeipokea vipi taarifa hii ya Wolper kuweza kusikika design kama anataka kuokoka? Unadhani kwamba kipi ambacho kinaweza kujitokeza kwa jinsi Wolper alivyoweza kukiandika? Lakini pia uniambie the way ambavyo unaona Wolper akiokoka itakuwaje? Je, ataweza kuokoka na wengi? Maana wafuasi alionao ni wengi kweli kweli. Basi lolote lile hapo chini, sehemu nzuri kabisa kuandika comment, angusha komenti zako, mambo yakae poa kabisa. Alafu tu usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. Oi, mimi sina la ziada, nikushukuru tu wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Mungu akubariki sana sana, na sisemi mengi bana. Hii ni King Po TV, the best quality.